Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Serikali imegundua kwamba katika miji yetu mingi, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, miji mikubwa mingi, asilimia kubwa ya wananchi wanaishi katika makazi holela. Ni wachache sana hata hapa Mwanza ambao wanaishi kwenye makazi yaliyopangwa na kupimwa au yanaitwa makazi rasmi. Kwa nini mnaitwa mnakaa kwenye makazi holela? Ni kwa sababu maeneo mnayokaa hayakupimwa. Kwa hiyo hata serikali haijatumia pesa za kutosha kuleta miundombinu ya kudumu. Serikali imeonyesha nia kwa vitendo kuwaondoeni kwenye aibu ya holela, muingie kwenye makazi yaliyo salama yanaitwa rasmi ya wastaarabu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana mliojitokeza leo 3,000, na kwamba leo tulichokifanya serikali sio kuwapeni hati tu, lakini tumewawezesheni kiuchumi. Zile fedha mlizozimwaga pale kwenye viwanja vyenu haukuwa mtaji, ni mtaji mufu. Yaani ni kama mlikuwa mnachukua zile hela mnatumbukiza chooni au mnatumbukiza kwenye bahari, kwa sababu hakukuwa na faida inayoongezea thamani ya zile fedha mlizo. Leo zile fedha mlizokuwa mmetupa baharini zimezaa, leo zimepata thamani yake. Hati hiyo ni uwezeshaji. Ukiwa na hati hiyo, kwa mujibu wa sheria, mabenki au vyombo vyote vinavyokopesha, vinavyotoa mikopo vitakubali sasa kuwakopesheni nyinyi kwa kuweka dhamana ya hizo hati. Tena tumewapeni hati za miaka 99, sio za miaka 33. Tumewapendelea, tumewapa hati za miaka 99. Hebu waonyoshe mikono waliopata, nyosheni hizo hati zenu kwanza nizione. Nyinyi mliopata hati leo ni matajiri. Ni matajiri kuanzia leo kwa sababu mnakopesheka. Na Mwanza imefanya vizuri kazi ya urasimishaji kuliko mkoa wowote Tanzania. Na kupongeza sana Mheshimiwa Mongella kwa usimamizi, maana huwa anakusikia. Unatoka, unakuja kwa watu, unatatua kero na zoezi linaendelea. Na uliniahidi kwamba zoezi hili litazalisha viwanja 35,000. Naamini kwa spidi hii ya mwaka mmoja 19,000 viwanja 35 vitafika 1000. Mimi nawapongeza sana wananchi mlioitikia mwito. Nyinyi tuliowapa hati leo muwe mabalozi. Haya. Haya, sasa nyama zenu. Haya.
Zungumze huko kijana wangu hapa, zungumze.
Ongea kidogo.
Mheshimiwa Waziri, kero ya huyu mzee inatoka katika kata ya Kishiri ambao tumeathirika maeneo ya Kishiri, Bukaga na Kanindo. Halmashauri ya Jiji la Mwanza mwaka 2012 walikuja kupima maeneo yetu pasipo ridhaa yetu. Wakakaa kimya mpaka miaka 6. Tumeomba upimaji shirikishi, wamegoma.
Kero nyingine zile ni subirini. Nyinyi wenyewe mnaona hapa sitaweza kuwamaliza, na mimi wasilipui mambo. Huwa sitaki kulipua. We mama sema.
Nasulumiwa ishamba lyane.
Haya, mkarimani hapo sasa anatakiwa.
Nasulumiwa isamba sembo maseni ne hali asempilwe.
Atatafsiri mwenyekiti.
Yani lolo nachomba mwenyekiti ketena nchilo chilo na tena akili mpaka mjini mpaka kuichichi nashika nizabongwa nofungoleka zinene moyoni laka tena masala anose nobilolela tobantu kusemba pya na miteyane boyimalamo yayele mamite ya mnyembe neyene bandije kwebutakula sasa nize kwawela mwenyekiti bakijoko nerero yatorera na mikuzo pyelo zeri shamba sasa nenero okwa shamba narangana lyangwa bangi tebirya kochona ba mwenyekiti na temo lakini nokoshikaho niza hena hona kwererwa keke wisaka niza nakuhereza pyama wazo yonte nako.
Mheshimiwa Waziri anasema kwamba alikuwa ameachiwa shamba na baba yake kama ulisi, lakini mwenyekiti wa eneo lile amejaribu kumfuatilia Kuhusu shamba lake limechimbishwa mchanga, wanamwambia shamba lako. Pia shamba lake limeshazungushwa fence, yani nguzo, lakini ameshafika mjini, hajapata msaada wowote kuhusu shamba lake, na kwa diwani alishafika hajapata majibu yoyote.
Wewe una simu? Mkuu wa wilaya unamjua? Una kijana yoyote atakupeleka kwa mkuu wa wilaya hapa, umekuja naye?
Yaani amekuja peke yake, hajaja na mtu yoyote.
Haya, sasa mtafute mwanao akupeleke kwa mkuu wa wilaya Jumanne.
Mayo lwakabira mwanumanileho uize Buhongwa buje mwenyekiti msakaji tuje hii hamwe nabagikuru biyo angu.
Jumanne. Jumanne wiki ijayo.
Sawa. Lwakabiri. Lwakamo lwakabiri. Angu. Wabeja.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.